Hii hapa ni Nyundo TV. Kama umesahau kusubscribe basi usiache kusubscribe. Pembeni yangu yupo mtu ambaye unamwangalia sasa hivi. Ulishamuona sehemu nyingi. Sehemu nyingi umeshamuona nyingi sana. Lakini sehemu ambayo naweza nikasema iliyokufanya wewe na mimi mpaka leo hii tuwe tunamwangalia ni sehemu ya Muuza Maji, series ya Muuza Maji. Ndio ilifanya sisi tukamtambua. Umeona, tunataka tusikie mengi au nataka kusikia mengi kutoka kwake kuhusu kazi zake, maisha yake binafsi, kuacha na nje ya kazi anayoifanya, vitu gani anapenda, vitu gani hapendi na vingine vingi vingi. Yani in general tunagusa kuhusu maisha yake kwa ujumla. Mzee, inakuwaje?
Fresh bro.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mipango inaenda.
Ah, kama kawaida.
Au sio?
Yeah.
Afya tele.
Yeah man.
Bana Mjuba Mjubenga. Ndio character ambayo au ndio jina ambalo unatumia katika kazi ya Muuza Maji kutoka Panju Gang. Ni jina letu halisi au tuna jina halisi?
Hapana, Mjuba Mjubenga sio jina letu halisi. Mimi jina halisi naitwa Otmar John Mlowe. Na Mjuba Mjubenga au Mjuba ni character ambayo niliipenda tu. Ni jina ambalo nililipenda tena, hili jina nililitoaga mtandaoni. Kuna kipindi fulani kuna wajamaa walikuwa wakipost hivi clip kama wanacheza na majeneza. Ehe, walikuwa wanajiita Wajuba wale mabwana. Kwa kuwa mimi ninapenda kucheza character mbalimbali za tofauti tofauti, basi nikawa nimependa kile kijina kile. Nikaona kwanza kiko simple, kwa hiyo nikatoka nayo kile kijina.
Kwa yani jina la Mjuba, kwamba mtu ambaye akibwana anajiita Mjuba, kwamba mtu anaonekana ni mtu ambaye yani yuko ukimwangalia complete ni yuko vululu vululu.
Yeah.
Lakini wewe jina hilo ukalipenda.
Ya, nikalipenda kwa sababu nina package ya vitu vingi sana kwenye career yangu. Kwa hiyo kutokana na nikasema nikijiita Mjuba maana yake ni ile package ambayo nimeibeba ya zile brand zangu, kwa sababu ili jina limebeba dhima kubwa sana ya karakta yangu. Yaani kifupi kwamba huyu Mjuba, kwa sababu kama walivyokuwa anaonekana ni mtu wa hovyo hovyo, mtu fulani, mtu wa watu ambao hawaelewi. Kwa ukimwambia bwana Wajuba hawa, mtu yote ukimwambia bwana Wajuba, najua hawa watu wa hovyo hawa. Umeona? Kwa hiyo na mimi nikawa nimeipenda hilo jina la Mjuba. Lakini pia nikawa naona ni jepesi watu kufanyaje kulitamka. Umeona eh? Na
Mjuba tuna kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Ah, kaka, tuna kazi nyingi sana mzee. Sasa sijaelewa upande wa Panju Gang au upande gani?
Kote toka umeanzia yani mpaka sasa hivi sanaa yako ikoje, ulianzia wapi mpaka kufika Panju Gang hapa?
Okay, mi kaka nimetoka kwingi kwingi kidogo. Nimeanza kitambo toka enzi hizo tunafanya zile movie, tukaja zile mnafanya ma door to door, mnaenda mpaka wapi mikoani. Baada ya hapo nikaanza kufanya kazi saa za YouTube rasmi, ambapo mara ya kwanza mi kazi yangu ya YouTube nilipita Donta kidogo pale kwa bwana Kevi.
Pale kwa bwana Kevi ucheza movie gani pale?
Mr. Julius, kipindi hicho alikuwa anafanya wanaita ile nini, anaita pete. Ilikuwa movie yake moja ya jini inaitwa nini sijui Pete. Pete ya ajabu. Ndio movie ambayo imemtoa sana bwana Kevi pale. Umeona?
Ndiko kwenye Donta TV kabla hizi channel zingine.
Yes, Donta TV kubwa, ile channel kubwa kabisa, ilikuwa kati ya mwaka 2022 pale. Nilipita pale kisha nikaenda Busati TV.
Busati TV pale tulicheza movie gani?
Ah, Busati TV pale tumefanya House Girl. Mimi nimecheza kama yule mganga alikuwa anamuita mganga Ngonde, Ngonde Kimamula. Asante. Kwa hiyo ile character nilikuwa napita mimi. Na pia pale nimefanya kazi nyingi sana Busati. Kulikuwa na channel yao pia ndogo pale tulikuwa nafanya kazi moja inaitwa My Destiny. Ile kazi pia niliongoza mimi, moja ya kazi ambayo ni direct kwa mafanikio makubwa. Ndipo aliponitafuta Sandra. Ndio kunileta sasa upande wa Kipala Brand. Nikafikia Kipala Brand pale. Nikaanza kushuti movie ya kwanza kabisa pale ilikuwa ndio Sandra yenyewe, kipindi ndio inatoka ya moto. Nafika pale ndo nakabidhiwa ile jazi la Sandra, basi nikaanza nao pale.
Pale alikutafuta uende kama actor au uende kama director?
Ah, pale nilienda official kama director sasa. Baada ya kutoka Busati TV nilikuwa na rafiki yangu mmoja alipata mchongo, ule mchongo akashindwa kusimamia kwa sababu alikuwa na mambo mengi. Ndipo ikatokea kama bahati tu kwamba bwana kaka njoo, mimi na mchongo wangu lakini utasimama kama assistant. Nilipofika pale director mkuu ikawa haonekani, basi Sandra akaniambia kwa kuwa nimetizama uwezo wako, una direct fresh, haina shida. Basi nikapewa kuwa director official wa Sandra kuanzia ile Sandra episode 1 mpaka Sandra ilipoishia pale.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kudirect na kuacting, wapi sehemu ambayo labda tuna enjoy zaidi kufanya? Amini kwamba unapewa, umesema kwamba una act na naniliu.
Unapewa character ya kuigiza alafu huku unakuja na direct. Wapi unahisi kwamba wewe ndo sehemu yako?
Mimi sehemu yangu kubwa kabisa ambayo nimeanza nayo kiukweli ni upande wa acting. Toka kitambo hicho ni acting. Uzoefu ndio umesababisha mimi kuwa kirahisi kuwa director. Kwa sababu kiasilia huwezi kuwa director kama hujui kuigiza. Lazima ujue kuigiza ili uweze kuwakosoa wenzio, kumuelekeza mtu hapa amechezaje, hisia imeshuka, imefanyaje. Kwa hiyo lazima uwe acting kwanza. Kwa hiyo mimi sehemu ambayo na enjoy ni acting, lakini pia naipenda directing kwa sababu ndio kazi yangu sasa, naweza kusema ni ajira. Hata mtu akinitafuta, bwana njoo, kama unavyoona leo tumechelewa kufika, tulikuwa Zanzibar, issue ni hizo hizo directing. Kwa sehemu yote ambayo mchongo unaenda lazima director awepo. Na nashukuru sana kwa sasa hivi kidogo kwenye upande wa game kuna baadhi ya party zimeanza kuheshimika. Zamani ilikuwa ni ngumu sana director kuheshimika, kama unakumbuka magame ya zamani. Lakini sasa hivi imekuwa sehemu mtu akianzisha gang yake, namtaka director, namtaka mwandishi, nataka kufanyaje. Kwa hiyo naamini baada ya muda hivi vitu vitakuja kuwa official ajira kabisa ambayo watu tutaitegemea kwa ajili ya michuzi.
Marehemu Kanumba aliwahi kusema kwamba kipaji inabidi tuongeze na elimu kidogo. Tumesomea udirector.
Hapana, mimi sijasomea directing darasani, ila nimesoma sana kupitia, nimefundishwa sana na walimu wazoefu, alafu baadaye na mimi nikachimba sana kwenye ma Wikipedia. Yani mimi huwa napenda sana kujifunza. Mimi hata muda wote ukiniona mara nyingi niko maGoogle, mama YouTube huko naangalia sana madirector wakubwa wanafanyaje. Utaona nafuatilia ma behind the scene wanafanyaje. Na ndio maana ukiangalia scene ambayo mimi na direct, wewe angalia kuanzia Sandra, Professor, Muuza Maji, mimi huwa sikubali scene itoke flat. Yaani scene lazima iwe ya moto tu. Mimi wananijua hata wasanii wangu. Yaani kama ufiki tutagombana mpaka ufike napotaka. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinasaidia sana tactical kwenye career yangu ya directing. Na watu wengi sana wananipenda upande huu kwa sababu ni director mwenye misimamo. Na mara nyingi nikiikamata kazi, au unasema kabisa hii kazi umemkamata. Na ndio maana umeona nilivyokuwa kule Professor nimepiga sana Sandra, wenyewe mnajua hizo kazi tukizitaja tu. Kuna kazi ya Kipala ilikuwa inaitwa Which Student. Pia ile nimepiga, umeona? Kwa hiyo nikiongelea upande huo niko vizuri bro kidogo, kwa sababu naweza kusema nafanya kitu ambacho mwanzo nilikuwa sipendi sana, lakini baadaye nimekuja kukikubali, kwa sababu mimi marehemu baba yangu alikuwa mwalimu, lakini pia alikuwa mwalimu wa utamaduni. Inawezekana Mungu hakutaka niende kwenye ualimu ule alikuwa anafundisha baba yangu, na ndipo akanileta kwenye ualimu huu wa asili ya sanaa. Sasa hivi imekuwa sasa, baada ya kuligundua hilo na kujitambua, nimeupokea. Mwanzo nilikuwa napenda sana kuchimba kwenye upande wa sanaa, lakini baadaye nikagundua kwamba huenda nikifuata hicho alichokuwa nakifanya baba yangu, japo kwa nyanja tofauti, yeye alikuwa mwalimu wa darasani, mimi nimekuwa mwalimu hasa kwa sababu nimeanza kufundisha makundi, niwahi kumiliki makundi yangu na baadaye kuwa director. Kwa hiyo mimi kwenye upande wa directing kinachonibeba sio kusomea class, uzoefu. Yani ndio kitu kikubwa ambacho kinanibeba.
Umewahi kumiliki makundi yako, bado nayo? Na kama hauna imekuwaje?
Ya makundi kitambo kidogo blaza. Unajua sasa hivi game imebadilika sana. Game ya makundi nafikiri haipo tena. Sasa hivi ni gang hizi, utasikia Kipala gang, Panju gang, sijui Vevo gang, sijui kama vile kule kwa Abdukarimu Busati gang. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo lazima wakati unapobadilika nao inabidi ubadilike nao. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi upande wa makundi hamna tena makundi.
Sasa kwenye Muuza Maji, tuongelee kwenye Muuza Maji. Sini best ni ipi?
Upande wangu mimi sini best ni sini ambayo niliicheza mimi mwenyewe na Ochu. Ile sini ambayo Ochu ananipiga baada ya kumkuta akiwa na mke wangu Mariam. Nikamwita sana pale Mariam, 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 Mariam. Afu nikamkinda Ochu ngumi, nikarudi kwa mke wangu akanizaba kibao. Oya, kile kibao kwanza kilikuwa cha ukweli. Alafu Ochu alivyokuja kunipiga ule mtama, ule ulikuwa mtama wa ukweli, sio wa maigizo, kwa sababu niliumia. Nilivyorudi geng hapa ilibidi nikandwe yani. Yani bosi aliagiza nani dawa ili niweze kukanda mkono. Kwa hiyo ile ndo sini best sana kwangu, kwa sababu baada ya pale ile sini iliondoka na comment nyingi sana. Yani karibu kipindi chote.
Kwa nini tunafanya vile kwa mke wetu, inakuwaje?
Unajua mke wetu tunampenda sana sana, na hicho kitu ndo kinachosababisha tuwe na wivu wa namna ile.
Ule wivu sasa ule wa kijinga ule kaka ule. Maana sasa mwisho wa siku sasa naye akafundishwa fanya hivi, sasa wewe ndo kaja kushindwa. Umeona kazi?
Ila sasa hivi bwana, mimi na mke wangu kama umefuatilia vizuri bwana, mimi na mke wangu mambo yetu yamekuwa vizuri sasa hivi. Na nimeenda kijijini, Imebidi sasa niwe mdogo kama Piliton ili niweze kurudi na lile goma, maana lile goma lishanikomalia halitaki kurudi.
Nimeona umeenda kijijini unalimishwa sasa.
Nitafanyaje baba? Inabidi mwanaume niwe mdogo. Kwa hiyo ndio unaona nalima kule, nachota maji, sijui nafanya vitu gani ili mradi niweze kurudi kwenye mstari na
Tutabadilika.
tushabadilika kaka.
Inawezekana wewe kwa sababu unataka jambo lako mambo yako yaende, huku upate vitu, huku nyumba ndo kama vile rafurafu, wewe kazi haziendi, ikabidi sasa uwe mdogo ili arudi, afu tunaendelea tena pale pale.
Mimi nafikiri sasa hivi ni wakati wa kubadilika. Maana kama shulba baba tumepitia. Tumepitia shulba nyingi sana, tumeelewa mipombe wapi, tumefanyaje wapi. Mwisho wa siku yule mwanamke baba, yule mwanamke ana roho yangu.
Tomboy naye akaja kuchanganya na kwambia kakupa hela, mwisho wa siku ukamtia mikofi.
Sasa Tomboy alijichanganya kwa sababu aliingia kwenye miziki ambayo sio. Mimi amenikuta kwanza na mawazo ya mke wangu. Hajarudi, mimi mwenyewe nasinzia pale naye anafika ananiletea habari zake. Basi ndo ukakuta nikamwasha ile mikofi.
Sasa uogopi yule muuni, unajua asijaka kuletea watu hapo huko dukani ofisi ile.
Kama umemfuatilia Tomboy anajiita yeye 45. Mimi nishamwambia mimi ndo 44. Umeona? Kwa hiyo zilikutana 45 na 44 pale kati.
Yaani nilikuwa natazama sini zako. Yaani kuna nafsi inanijia, yani naileta sasa kwenye uhalisia. Hivi mtu ndo anaishi hivi. Watu kuona imani kama watu kama hao wapo kufanyia vile wake zao.
Unajua kila character ambayo tunaiwakilisha kwenye sanaa ipo. Kuna watu wapo ambao wanaishi vile katika maisha yao halisi kabisa. Kwa mimi kama msanii nawakilisha ile character kwa hadhira ili waweze kujua kwamba kuna watu wanaishi hayo maisha. Wivu wa namna ile upo. Kuna watu wanao kabisa yani, umeona? Na wivu huo unasababisha madhara makubwa sana mpaka inafikia kipindi watu wanaweza hadi kuuana kwa sababu ya wivu wa namna ile. Yeah.
Mwisho wa siku Muuza Maji imetupa nini ambacho tunaweza tunajivunia sasa, tunaweza tukapita kifua mbele tunasema kwamba hiki kitu kimetokana na Muuza Maji.
Muuza Maji kwanza imetupa heshima. Uongo Zambi imetupa heshima kubwa sana, tunaheshimika. Kuna wale waliokuwa wanatuchukulia poa sasa hivi wakituona wanakubali kwa sababu kwanza Muuza Maji, yani ambacho mimi nakipenda kwa Panju, kwa sababu acha nimpe maua bosi wangu, hamna kupeana maua wakati mtu amekufa. Yule jamani msikilizaji sana. Na ukimshauri huwa anafata. Mimi kama director nikimwambia kaka tunabidi tupate kitu 1 2 3. Kwanza hapendi kuchiti. Na ndio siri kubwa sana ya sisi Bongo Movie. Watu wengi sana, kama unakumbuka hapa mwanzo tulipoteza mashabiki wengi sana, wakasema tumepotea sijui nini. Lakini unaona baada ya kuongeza ubunifu watu wanaoongoza kwa kutizama sinema zetu ni hawa hawa wabongo wenzetu. Umeona? Kwa hiyo Panju ambacho nampenda kwanza hapendi kuchiti. Yaani ukimwambia tajiri inabidi tufanye 1 2 3 4, atakwambia hiki inawezekana. Mfano mzuri ilikuwa tuna sini tunatakiwa twende kushuti japo inawezekana nikawa naiba siri za kambi, lakini tulikuwa tunatakiwa tushuti sehemu ya bata, ambayo ile bata inabidi liwe bata kweli kweli, ambapo mtu mwingine Bongo bata lipo, lakini nikamwambia tajiri sini mimi nataka tufanyie Zanzibar. Tajiri akasema mimi sasa hivi sina hela. Nikamwambia mimi sini naiona ukubwa ikiwa Zanzibar, kwa sababu kama kweli mtu unatoka vacation, umeona, basi na kwa kuwa tajiri yangu mimi ananisikiliza sana, Panju tunasikilizana. Akanambia basi kaka sawa. Na kweli tukafanyia kazi, ikafanyika mipango, tukasafiri. Ona namna gani tuna uwezo wa kufata sini mbali wa Zanzibar, gharama za Zanzibar, na najua mji wa Zanzibar jinsi ulivyokuwa na gharama. Lakini sisi tunafata sini ili mradi muuza maji tuwe na kitu tofauti. Na ndio maana ukifuatilia sinema yetu ni tofauti na sinema zingine in general kabisa, kuanzia ubunifu hata ikifikia sehemu sisi kama labda inatakiwa mtu acheze sini, angalia kwamba kuna sini moja alitakiwa kucheza Huba, ile sini ile location tu 1 hour ni 150,000, sijui umeelewa? Lakini ile sini inasema wale watu wanatakiwa kupendeza. Kabla tajiri ya watu wanatakiwa kupendeza, tunafanyaje? Kabidi livunjwe kabati dukani, yani mwanamke apendeze, mwanaume apendeze. Ukiangalia ile sini mwenyewe unakubali kaka, location kali ile, watu wamependeza kweli kweli, no kuchiti. Na ndio siri kubwa ya muuza maji. Sisi tukisema tunataka kufanya kitu fulani, hatuchiti. Tunahakikisha sisi hicho kitu tunakipata. Ndio maana unaona leo tumechelewa kwa sababu tulikuwa Zanzibar kushuti muuza maji.
Familia tunayo eh?
Ya mimi nina mtoto.
Okay.
Mke bado hatujajaliwa.
Tunaweza naye bado tuko naye?
Hapana, huyu mwanamke nilizaa naye muda mrefu sana. Unajua tena mambo ya kujitafuta sisi vijana. Katokea tuna kijana wetu wa ujanani tunaye.
Sasa hivi
Kwa sasa bado.
Wazazi?
Wazazi kidogo wametangulia mbele za haki.
Pole sana.
Shukrani sana.
Ndugu wengine wapo lakini.
Ndugu wengine wapo na ndugu zangu wengi tu wako Dar es Salaam hapa hapa.
Wapo wengi sana.
Komenti zao zikoje kwa kazi ambayo unaifanya?
Nashukuru napata comment nzuri kwa ndugu zangu wanaonikubali. Unajua ndugu, mimi sio wote ambao wananikubali kwa kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Mimi nimeanza hizi harakati muda mrefu sana, lakini naona kidogo kukubali ndo kunakuja sasa hivi. Unakuta inapigwa simu kutoka Dodoma kwa kaka huko au kutoka Iringa nyumbani kule, sometime watu wanakupongeza wanafanyaje. Basi namshukuru Mungu, naona kabisa kumbe hiki ninachokifanya kinawafikia.
Tumeweza kufika malengo au bado tunajiona kwamba bado tunazidi tunatakiwa tuzidi kupambana zaidi kufika juu zaidi?
Bado hatujafika malengo. Bado kabisa, ndo kwanza kama moto ndo unaanza kaka. Yaani tunasema kabisa kama safari ndo kwanza tunafunga mkanda, chuma iamke. Bado kabisa mzee.
Unajiona wapi wewe kama director wa Muuza Maji na unaiona wapi Muuza Maji baada ya muda fulani?
Mimi kama director wa Muuza Maji, mimi najiona sehemu kubwa sana baadaye. Na pia naiona Muuza Maji kama bonge la series mjini ambalo litawasumbua. Yaani litawasumbua kweli kweli.
Nasema litawasumbua, ina maana series zingine uzioni.
Mimi nachokubali kwamba series zipo zinazofanya vizuri sana, sikatai, lakini according to Muuza Maji, yani nikiongelea ukanda wa series zetu za huku,
Hebu nipe series tatu ambazo ni kali.
kwangu mimi best kabisa namba moja Muuza Maji kwa sasa, kwa fact, number don't lie, lakini kwa fact ukienda kwa mdada yoyote ambaye anaangalia movie huwezi kumkosa na Muuza Maji.
Mwenye familia yangu inafuatilia Muuza Maji.
Ehe. Alafu series nyingine ambayo mimi ni best kwangu, Professor.
Na nilikuwa naambiwa niangalie
Sio, umeelewa? Professor, kwa sababu najua kila kitu, sababu si wote tunashauriana hiki, tunashauriana kile. Ukitoa Professor, series nyingine ambayo mimi naweza nikasema ni best pia. Umeniambia nitaje tatu au sio?
tatu.
Pressure ya Blaza Chado.
Kabla za Chado, dunia tuangalie.
Mi dunia kwa udirector wangu dunia naitizama, lakini kama director sioni ninachojifunza kwenye dunia.
Uone unachojifunza kwenye dunia kama director.
Yani sio kwa sababu naona scene za kawaida tu, mtu ni drama, tuseme drama nyingi, lakini huku kuna vitendo vingi sana. Unaona kwa Chado kuna vitendo vingi sana, mtu kajinyonga, kafanyaje, vile vitu ndo vitu ambavyo mimi director ndo napata zile scene tashtiti ambazo wengi series wanakosa. Umeona? Movie ikiwa na scene tashtiti mtu atatamani kuangalia tu kaka. Umeona? Kwa hiyo kwa upande wa Blaza Chado pale anazo scene tashtiti. Umeona?
Kwa hiyo ukasema kwamba pale Chado anasimama mwenyewe kama director.
Yeah.
Kwanza kidogo kuna vitu kidogo amekuzidi. Au tunamzidi.
Siwezi kusema ninamzidi au ananizidi kwa sababu mimi najiamini bro, kwenye upande wa directing ukinisimamisha ni direct na direct
Unaweza ka direct pressure mwanzo mpaka mwisho.
vizuri tu. Kikubwa ni dhima za sini tu, sini nasemaje, na tena inawezekana mimi nika direct pengine hata zaidi. Unajua kila director ana muono wake kwenye directing yake. Mimi binafsi ni kama nilivyokuambia, mimi sipendi sini iwe ipoe. Yaani mimi sipendage. Ukiangalia hata kwenye Muuza Maji, kwa nini inapendwa? Kila sini ni hot. Yaani episode inaisha unashangaa watu wanalalamika, mbona episode fupi? Ukiangalia dakika 20 zile zile. Lakini kwa jinsi ni utamu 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 utamu. Mfano episode iliyoruka leo, episode ya 45 nafikiri imeruka masaa mawili yaliyopita. Tazama sini ya Kigoma ile. Moja ya sini ambayo pia ilikuwa sini ngumu juzi, jua lilikuwa kali, lakini pia changamoto ya sini za watu wengi. Umeona? Kumdirect huyu kaingia kwenye seti, huyu mtaki yule kule, huyu kaingia hapa, huyu hivi, huyu kaja akafanya hivi. Sio kazi ndogo blaza. Umeona? Sio kazi ndogo. Kwa hiyo ndo maana nakwambia kwamba ukiangalia kwenye Muuza Maji hatuchiti. Kinatakiwa Kigoma kimekuja Kigoma kweli. Hamna zile sasa sijui tunafanyaje hapa, kwa nini isiwe hivi? Bwana, sini nasema tupate kitu fulani. Utaona. Sini zetu nyingi utaona zina props. Kitu kikubwa sana. Sini nataka props fulani itapatikana. Sini nataka sijui ipatikane ni kitu cha namna yoyote, bosi atapambana kitu kipatikane. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinafanya sini ya Muuza Maji iwe na uhalisia. Ni moja ya movie ambayo imebeba uhalisia mwingi sana.
Shukrani. Bana, nataka uniambie cha mwisho cha kuweza kuambia mashabiki wako, mashabiki wa Panju Gang na mashabiki wa Muuza Maji.
Yes. Kitu kikubwa ambacho nataka niwaambie mashabiki wa Muuza Maji na Panju Gang kwa ujumla, kwanza tunawapenda sana na tunashukuru kwa mapokezi makubwa. Unajua hii ni series ya kwanza kwenye Panju Gang, tukisema series serious. Sijui umeelewa? Ukiona kazi yako ya kwanza kaka imepokelewa na inafanya vizuri namna hii, sio kitu kidogo.
Unaona, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo sisi tunawapenda sana mashabiki na tunawashukuru kwa sapoti, kuanzia wale wanao stream mtandaoni YouTube huko mpaka wale ambao wanaangalia kwenye vibanda umiza. Tunawapenda sana kiukweli. Yeah.
Bana, mimi nishukuru kwa time yako. Bana, huyo hapa Mjuba Mjubenga, director wa Muuza Maji. Ile unaona matukio yanayofanyika, Zoya sijui kafanywa hivi, Muuza Maji kafanywa hivi, yeye mwenyewe kamfanyia hivi mke wake, sijui imekuaje imekuaje, drama zile zote zile, kukuruka kala, abujubuju. Huyu bwana ndio director wa Muuza Maji.
Mabuju buju.
Yeye mwenyewe anakwambia Muuza Maji ni project kubwa kubwa kweli kweli kuliko hizo ambazo zinatamba sasa hivi, kutokana na ukubwa wake, kutokana na gharama ambazo wanazitumia. Series nzuri, kama hujaweza kuitizama basi mimi nakushawishi nenda katazame. Usikose. Yaani kama unaiona tu juu kwa juu, wewe anzia episode ya kwanza mpaka walipofikia leo episode ya 45 ili uweze kuelewa each and everything. Mimi hapa naitwa Isaya Beda kutoka Nyundo TV. Kasubscribe YouTube channel ya Panjo Gang. Usisahau pia kusubscribe Nyundo TV. Thanks for watching.